Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz ameweza bwana pia kutia neno kuhusiana na ugomvi ambao umeweza kuibuka ghafla kati ya Aunty Ezekiel na Mose Iyobo, na Aunty Ezekiel bwana akawa ametoa matusi mabaya machafu kwenda kwa Mose Iyobo, unaona bwana, ambako Aunty Ezekiel bwana Esma amekuja kutia comment kwenye huu ujumbe wa Aunty Ezekiel ambao anasema la mwisho koma tena koma kutaja familia yangu, msenge mweusi, kama kudanga kumekuwa kugumu, unahisi huku kuna lolote hilo, toa kichwani mwako. Leo ndo unazidishiwa ada. Unajua hata ada ya mtoto ni shingapi? Unajua hata shule anaosomea mtoto unazidishiwa hela, huku pesa tu ya kumzika mama yako tu ulikoswa. Mbona uambiwa Tanzania nani aliyekuzikia mama yako? Anasema hata wafanyakazi wenzio umeshindwa kuambia msiba, ukiogopa wakija kwenu watakaa wapi? Hizo pesa unazoongelea si ungeenda kutengeneza kwenu? Anasema ili uache kuhangaika kwa mwanamke, wanaume mzima toka nimekuacha hata chumba cha 50,000 tu umekoswa. Anasema unapita ukihamahama, umekaa kwa Diamond Platnumz wewe hadi umefukuzwa, huoni haya wewe, huoni? Anasema hivi Aunty Ezekiel, mimi jamani, leo nakiri rasmi nilikosea sana kuzaa na huyo msenge. Kama wewe anasema kwamba kama wewe mwanaume mwenye makalio makubwa kama Nicole, ila mimi anti. So maana yake Aunty Ezekiel anajilaumu sana kuzaa na Mose Iyobo, kitu ambacho watu wanasema kwamba Aunty Ezekiel akisema hivyo it means kwamba hata mtoto aliyezaa na Mose Iyobo pia hampendi. Sasa Esma Platnumz bwana amekuja ku comment hapa, na kuna shabiki hapa ambaye alisema kwamba safi kabisa, pole anti, ila kuna makosa tunayafanyaga wanawake kuzaa na useless people. Esma Platnumz akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba hebu tulia huko we naye, tujilipie tu watoto zetu ada, wao wajishaue na watoto kuwatoa out, waonekane wanalea, tuangalie tu. End of the day wewe ndo umeweka yule mtoto, umemweka yule tumboni, yule mtoto tumboni, unajua machungu ya mwanao, period. So Esma naye anasumbuliwa na Petitman Wakuache, ugomvi na nini, kila siku tunaonaga jinsi ambavyo wanafukuzana kila siku kwenye makamera huko, unajua zile kwenye mitandao ya kijamii kila siku kila mmoja anamtupia mwenzake maneno mpaka vitu vilikuja kukaa sawa, ilichukua muda mrefu sana. Kwa hivyo Aunty Ezekiel bado inaonekana haijawa sawa ile sawa kabisa. Unaona bwana, yani Petiti na Aunty Ezekiel inaonekana Petiti pamoja na Esma inaonekana kama bado haijawa safi. Sasa Esma anasema wewe hakuna shida, tulipieni tu watoto wetu, tulipieni ada, tulipieni na kila kitu. Wababa wao waje wachukue wale watoto weekend, waende nao out, wa post ma video, waonekane wanahudumia, lakini ukweli unajua wewe. Anasema end of the day wewe ndio umemweka tumboni mtoto, au unajua machungu ya mwanao, period. So huyo ni Esma Platnumz. Huyu akaja akasema Esma, mbona kama hili ni dongo kwa mtu? Huyu akaja akasema Esma, dongo hili kabisa, naomba nimtagi muhusika. So maana yake watu wanaona kabisa kwamba hapo Esma Platnumz ikamsema Petitman Wakuache. Huyu akasema kwamba hekima ni jambo la msingi sana. Mtu unamtukana hivi mwanaume uliyezaa naye na kumfanya na kukufanya uitwe mama kisa tu amekukwaza. Huyu Aunty Ezekiel ni Mkristo kweli? Anasema mbona haya mambo hayaendani na imani yake kabisa, na Biblia inasema hivyo kwamba na Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Huyu akaja akasema kwamba kama hujazaa basi Mungu akupe mwanaume mwenye akili timamu zae naye. Huyu akaja akasema hapo kwenye kodi na Isi Lukamba alisema kweli kukaa na tajiri sio ndio kufanikiwa. Huyu akasema kwamba katika watu wapumbavu wewe ni namba moja. Kumbuka mwanao Anakuwa na atakuja kuona huu upuuzi wako unaoandika. Sasa hii kwamba upuuzi wako unaoandika sahihi, ukidhani unafurahisha mitandao, hii barua kwamba hii barua unaweza kumtumia yeye moja kwa moja katika simu yake, ingekuwa ni mwanamke unayejielewa. Na kumbuka tena, kama umesahau, huyo ni Baba Kuki. Haitatokea abadilike. Ajiheshimu wewe mwanamke usiyekuwa na haya na makalio yako kama maboga yarokosa mvua. Huyu akaja akasema huyu Aunty Ezekiel naye ni mshamba tu, mtu umezaa naye kila siku kuanikana. Anasema kwa nini usikae kimya kuupa ulimwengu faida tu na mtoto anakuwa. Kwa sababu kwamba bora hata kamjibu, maana Mose Iyobo akipewa tumaiki mpaka awaongelee Aunty Ezekiel na kisauti chake cha kike hicho. Huyu akaja akasema du, kweli no reform no election. Wanaume wa Dar es Salaam bwana, hebu acheni kuota makalio, mkiachika yanaonekana. Kwa sababu kwamba makalio hapo ndo mbaya. Mwanaume mwenye makalio kwamba wanaume wenye makalio wamewakosea nini jamani? Kwa sababu kwamba hii ni mbaya sana kwa mtoto, anaweza kuwa bold shuleni. Mitandao haisahau jamani. Huyu akasema kwamba ndo shida ya kununua generator ukidhani ni transformer. Huyu akasema kwamba ndizi moment ndio maana mastaa wengi wa kike huwa wanaishia kudate na vibenteni. Mwanaume mwenye hadhi na heshima zake hawezi kuoa mwanamke wa aina hii. Huyu akaja akasema kwamba na mwanamke mwenye akili timamu hawezi kuwa na mtu jamii ya huyo mwanaume anayeropokwa mitandaoni kwa mzazi mwenzie. Huyu akaja akasema pia kwamba maana akazidi kila mara ni Aunty Ezekiel na kusa tu, leo kapewa za uso.